Moja kwa moja, Rais Uhuru Kenyatta sasa hana kesi katika mahakama ya ICC huko Uholanzi, siku mbili tu baada ya majaji wa ICC kudinda kuahirisha kesi dhidi yake na kutoa makataa ya siku 7 kwa mwendesha mkuu wa mashtaka Fatou Bensouda kuamua hatma ya kesi hiyo. Basi hii leo Fatou Bensouda amemwondolea Kenyatta tuhuma zilizomkabili huku akilaumu vikali serikali ya Kenya. Bensouda amesema kwamba serikali ya Kenya ilidinda kushirikiana na yeye ili kufanikisha kesi hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, wa kwanza kufurahia hatua hiyo amekuwa Rais Kenyatta mwenyewe. Na mnaarifiwa ni taarifa ambayo iko tayari itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu tu, maanake tulikuwa tunataka kupata hisia zake mwenyewe kuambatana na taarifa hiyo, lakini usiende mbali na kuja tu. Na kufuatia hatua hiyo, bila shaka ni hatua ambayo imeibua kwa wananchi, wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na hata washindani kwenye siasa wamepata fursa vile vile ya kutuma pongezi kufuatia kufeli kwa kesi hiyo.
This is a very, very welcome development. I'm sure it has been a challenging time for the president when he has a case hanging around his head, and at the same time facing the challenges that Kenyans are facing.
We clearly want to tell Bensouda to hurry up and take another bold step and drop even the others.
We have seen that our president, Honorable Uhuru Kenyatta, his case has been withdrawn. What we are appealing as the Nyanza region IDPs is that we need justice to be seen to be done.